S2KZY huyo hapo. S2KZY, pole sana.
Shwari shwari.
Wewe ulikuwepo studio?
Mimi nilikuwa nimetoka, nilikuwa namfuata director Joma, ndio nilikuwa nimeenda kumfuata. Kwa sababu video alisema tunashoot alfajiri. Kwa hiyo ndo nimemfuata. Nimetoka kuchukua gari, nilikuwa gari yangu nilimwachia Rashidoni, kwa hiyo nilifika kuchukua gari yangu, namfuata director. Simu yangu ilikuwa imezima chaji. So namfuata director wakati nipo kwenye harakati za kumtafuta director, kumfuata director, ndo napigiwa simu kwamba studio kumetokea matatizo haya na kwa ikabidi nigeuze tena nije studio. Kwa hiyo nimekuja nimekuta tayari watu wengine washapigwa, yani nimefika hapa inabidi ndo nakuta wanachukuliwa watu wengine tena wanapelekwa. Kwa hiyo ikabidi tuanze kupambana nao.
Maelezo yao wao wanasemaje? Kwa sababu nimesikia pia za chini chini wanadai kwamba walikuwa hawajui kama hapa kuna studio.
Ndio wenyewe wanaongea kwa sababu saizi wanatafuta point ya kuongea, lakini sijajua yani lengo lao ni nini, kwa sababu mtu unatoka kwako, imagine usiku saa 10 unakuja, unavuka geti la kwanza, unakuja hapa huoni watu, unaenda unafungua, unavunja geti, unaingia ndani, unawafuata watu ndani, unaenda kuwapiga, unawaambia kwamba humu kuna wahalifu. Wahalifu gani? Unadai hujui kwamba ni studio, unaambiwa hapa ni studio, sio kwamba watu ni wahalifu. Unaanza kuwapiga. Yeah, it makes sense yani.
Unavyoiona inaweza ikawa kuna mtu labda amekufanyia makusudi au kuna sehemu ulikwazana na watu.
Mimi sijai kwazana na mtu, mimi sina ugomvi na mtu, sina nini, lakini sijajua imetokea kwa sababu gani, kwa sababu I make sense yani out of nowhere watu watoke waanze kuwapiga. Yani kwa nini mtu tu aanze yani
Mbali
wengine wamelewa, wanasema si askari, wengine si security, sijui nini. Wengine wana uniform, wanajiita out of wanajiita si acha security. Acha security, sio wa Mikocheni, sio wanavaa nguo zao nyeusi. Yeah.
Mbali na majeraha ya kwenye mwili na nini, studio pia imeharibika nimeambiwa.
Ya ukiingia utaona, unaona vitu huku kote hakuwa hivi wamevyo. Unaona hivyo vitu vyote. Yaani ilikuwa hivi vitu vyote wanangoa wapigie watu. Kulikuwa proper. Hii miti imevunjika, ni ukiingia studio nenda utaona. Yeah.
Na kwa haraka sana, kuna chochote ambacho kimeibiwa zaidi ya kuvunjwa?
Vingi sana, vingi, masimu ya watu. Umeona kulikuwa na vitu kibao tu havionekani. Na watu hawajakaa waanze kuangalia kwamba nini na nini. Yaani hivyo ni vya juu juu tu.
Unaweza kuwa na nguvu ya kunyanyuka hapa tukaingia studio.
Yaani nenda tu dance.
Da, kweli. S2KZY, pole sana mzee, narudi kwako.